Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha kwenye baraza lako tukufu taarifa ya kikao namba 02/2020/2021 cha kawaida cha kamati ya maadili kilichofanyika tarehe 8 mwezi wa kwanza 2021.
Kamati iliomba baraza la madiwani kuridhia kwenda vijijini kutoa elimu ya UKIMWI. Kila mheshimiwa diwani alete tarehe ya maadhimisho ya siku ya UKIMWI duniani kwa kamati ya kudhibiti UKIMWI ili iweze kuratibu ifanyike kikata. Kamati inaliomba baraza la madiwani kuridhia waheshimiwa madiwani kuleta taarifa ya maadhimisho ya siku ya UKIMWI kwa kamati ili kuweza kuratibu siku ya maadhimisho ya UKIMWI.
Wilaya yote, halmashauri yote, hamna mtoto hata mmoja ambaye aliweza kupata mimba mpaka mwaka ukaisha.
Nimthibitishie Mheshimiwa mjumbe, kamati imejipanga vizuri, hasa kwa upande wa utumishi. Tumekaa na tumepanga na taratibu za kuomba utumishi. DMO anazishughulikia na naamini tutakuwa na watumishi kwenye maeneo yetu ya zahanati na vituo vya afya.
Iletwe taarifa ya fedha za usuluhishi wa mazao ya kilimo na misitu ambazo zinakadiriwa kufika shilingi milioni 242 ambazo zimekusanywa kupitia posi mpya na watendaji, lakini bado hazijawasilishwa Halmashauri ya Wilaya ya Songea. Kuwakumbusha watu wa bodi ya kahawa Moshi na shamba la Avivu Tanzania Limited kulipa madeni ya Halmashauri ya Wilaya ya Songea. Bodi ya kahawa waliandikiwa bili na wamelipa jumla ya shilingi milioni 38 tulizokuwa tunawadai. Waitwe wadaiwa madeni ya posi ili waelezwe kuona madeni yao na kujiridhisha, ndipo uwepo utaratibu wa kurudisha fedha.
Tumejadili mambo hapa vizuri sana. Sasa niombe tu wataalamu, yale ambayo tumekubaliana kwenda kuyafanya, twende tukayafanya. Na kuyafanya kwenyewe sio kwa kuchelewa. Jambo tumekubaliana leo linatakiwa kufanyika, basi leo hii au kesho lianze kutekelezaji. Sasa itakuwa ajabu leo hii tunakubaliana mambo ya kufanya kama tunavyokubaliana hapa, tulivyokubaliana kwenye kikao. Halafu wataalamu sasa mnaanza kusema kwamba hili lisubiri kikao kijacho. Jambo hili halikubaliki na halitasikilizwa. Yanayohusu ushirika nenda kafanye. Yanayohusu elimu sekondari kafanye. Yanayohusu ofisi ya fedha nenda kafanye kwa muda unaotakiwa. Nisisitize tena kwenye baraza hili, ile spidi niliyoagiza juzi ya kwenda kutathmini majengo ili tujue thamani halisi, hospitali ya wilaya, vituo vya afya, Jumanne hiyo taarifa niipate, nitakuja hapa niipate vifaa vinavyohitajika na kila kitu. Watu wa manunuzi wajiandae, ofisi ya mwekazini wajiandae, afisa mipango jiandae, mhandisi jiandae. Tunakutana ili tukae pamoja tuone tunafanyaje, ili sasa fedha tulizokuwa nazo tuweze kuzipeleka, twende tukamalize yale majengo, zile zahanati, makadirio yale yote yafanye nini, yapatikane. Na spidi ya madawati, utaratibu wa madawati nao pia wataalamu watendaji wa kata mkasimamie shule zenu kule, waheshimiwa madiwani mkasimamie kule. Halmashauri inatoa fedha za kununua misumari na fedha ya ufundi, na sitafurahi kusikia kwamba zile fedha zimeliwa. Hizo fedha zinatokana na mapato yetu ya ndani. Kwa hiyo twende tukakamilishe, tukamalize matengenezo ya viti na madawati. Na tumekubaliana jana juzi kwamba tutapeleka fedha pale penye uhitaji kumaliza madarasa ambayo yenye mrundikano wa watoto. Kwa shule zile ambazo zitakuwa zimechaguliwa, watendaji wa shule hizo mtapewa barua, mkasimamia hizo fedha, muhakikishe kwamba darasa lile linakwisha. Kule mbele tutaweka utaratibu wa kuwapima watendaji wa kata, kwa sababu nyinyi ndio wasimamizi wakubwa. Inalalamikiwa waratibu wafanye kazi na nyinyi mnawaangalia tu. Tutaweka utaratibu ili uwe na sifa, unatakiwa kuwaje.